Kombe la klabu bingwa walimfunga Wydad, si ndio? Lakini unaangalia kwamba mpaka kufika fainali Al Ahly sasa hivi inakuwaje? Amekuwa akipata shida sana ukizingatia hata kwenye hatua ya makundi kwa msimu uliopita alipita, yani unaweza kusema kabisa timu hii inaenda kufia njiani, lakini wameenda kuwa mabingwa. Ndio hata
Lakini imekuwa hivyo kwa upande wa Al Ahly kwa miaka hivi karibuni. Katika hatua za kwanza unaona kama ni timu ambayo ina struggle sana kufikia malengo yake, lakini inapotoka katika ile hatua wanakuwa ni wengine kabisa. Kwa hilo hapo kwa upande wa Al Ahly limekuwa ni kitu ambacho yani ni kama kawaida yao, lakini moja ya vitu ambavyo nilivyokuuliza ni nini kinachoipa umaarufu mkubwa Mamelodi Sundowns, ili hali kuna timu ambazo zinafanya vizuri barani Afrika zaidi ya Mamelodi Sundowns.
Ukiangalia mpira Mamelodi Sundowns kwanza, kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho unatamani mechi isiishe. Kutokana na nini? Kutokana na staili ya wanaocheza wenyewe. The Brazilian wanapiga pasi za chini za chini fupi fupi, lakini pia wamekuwa wakicheza soka la kuvutia. Sasa jinsi ya ukabaji kwa timu za kaskazini wamekuwa wakiwaotea sana timu za kaskazini kwa asilimia kubwa wamekuwa wakitumia mawinga wa pembeni, ukizingatia hata Al Ahly wenyewe Hussein El Shahat asipokuwepo kidogo anapata shida.
Mambo yanakuwa magumu.
Percy Tau asipokuwepo kidogo anapata shida, na safari hii Emam Ashour ameumia, huenda ikawa shida pia. Hata asipokuwepo Atia huenda ikawa shida. Kwa hiyo unaangalia kabisa timu za kaskazini zimekuwa zikitumia mawinga sana kwenye kupata matokeo, na ndio maana ukiwa mmefunga sana, defense ikiwa nzuri, uwaga wanapiga mashuti ya mbali, ndio option yao ya pili. Kwa sasa wakikutana dhidi ya Mamelodi Sundowns amekuwa anacheza vizuri kabisa na hizi timu. Angalia hata msimu uliopita ambao Mamelodi amekwenda ameondolewa dhidi ya Wydad, amekuja kuchomolewa goli dakika za mwisho kabisa, sare ya 2-2 mpaka imepelekea kuondoshwa. Kwa unaona kabisa timu ya Mamelodi kwa hivi sasa mikakati yao ambao wameiweka ni mizuri kuhakikisha kuwa kwamba kwanza wanazijua mbinu za Waarabu, mbinu za Waarabu nje na ndani ya uwanja, na ndio maana Mamelodi akienda sehemu yoyote ateseki. Umeona kuna zile shutuma kwamba huenda watu wanasema kwamba timu za ugenini ikienda katika timu ikifuata timu za ugenini zikienda sehemu zingine wamekuwa wakipata shida.
Kwamba timu ikiwa ugenini imekuwa ikistruggle kwa vitu vingi kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja.
Ikistruggle vitu vingi mpaka ndani ya uwanja.
Labda tushikia Bwana Gerard, Yanga wanapaswa kuwa waangalifu hasa sehemu gani katika mchezo mgumu dhidi ya miamba wa Afrika kutoka kule kwa Madiba? Hapa nawazungumzia Mamelodi Sundowns.
Tahadhari kubwa na ya muhimu katika mchezo huu au katika michezo hii, mkondo wa kwanza na mkondo wa pili, nadhani pia ni kuheshimu. Tahadhari ya kuheshimu mpinzani ndio inatakiwa Dar es Salaam Young Africa waweze kuichukua, kwa sababu Mamelodi amewazidi kila kitu Dar es Salaam Young Africa, kuanzia uwekezaji, wachezaji na benchi la ufundi, lakini pia branding. Mamelodi anaweza kujibrandi kushinda hata Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo nadhani wakienda kwenye kushindana naye, sidhani kama wanaweza wakatoboa, lakini pia kama watamheshimu na kuweza kusoma mbinu zake ili waje waweze kufanya vizuri katika michezo ndani ya dakika 90, hususan kuweza kuangalia ni njia zipi ama mbinu zipi wataweza kutumia kuweza kufungua lock ya Mamelodi na kuweza kupata ushindi, vile vile kuweza kujilinda wao wenyewe, kuweza kufunga mianya yao ili wasiweze kufungwa. Nadhani hicho ndo kitu cha msingi na kitu kikubwa wanachotakiwa kukizingatia zaidi.
Okay, sawa. Siku za hivi karibuni Mamelodi Sundowns wamekuwa wakiposti aina fulani vya posti wanafanya mazoezi huku wamefunika vitambaa machoni, ila sio hoja ya msingi. Labda kwa upande wako, ni wachezaji wapi wawili wa Young Africa wa kuchungwa pamoja na wawili wa Mamelodi Sundowns wa kuchungwa katika mchezo huu?
Ukizungumza Yanga, of course moja kwa moja utaanza na Pacome.
Pacome Zouzoua
Kutokana na takwimu zake za mpaka hivi sasa katika ligi ya mabingwa mabao 4.
ya na mabao 4.
So kitu kidogo. Lakini pia ukizungumzia Stephane Aziz Ki mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara mabao 13, assist 7.
Akifungana na Faisal.
Kwa hiyo ni wachezaji wawili ambao ni wa kuchungwa sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia wapo wengine ambao umesema wawili tuishie hapo, lakini wapo wengine pia.
Okay.
Lakini hata kwa Mamelodi Sundowns pale ndo wapo wengi sasa. Pale ndo wapo wengi. Yaani kidogo unapata shida.
Unapoongelea wapo wengi unatia ukakasi. Unajua nini?
Unapata shida.
Hata timu iwe na nyota, of course wote wanaoanza katika ile Wachezaji 11 wote ni nyota, lakini lazima tunajua ese fulani ni nyota zaidi, yaani hicho kitu hakipingiki.
Yote ni nyota. Kwanza kabisa labda tuanze na Peter Shalulile yeye mwenyewe. Amekuwa ni mchezaji ambaye hahitaji nafasi mbili kukufunga, nafasi moja tu ambayo utamtengenezea anaweka kambani. Lakini pia unazungumzia hata golikipa wao Ronwen Williams amekuwa na kiwango bora kabisa, na hata kwenye michuano ya AFCON ndo amekuwa golikipa bora eh?
Ya, of course amekuwa golikipa bora na hasa anakumbukwa kwa baadhi ya vitu ambavyo kavifanya kule AFCON.
Amekuwa golikipa bora. Kwa hiyo
Kuna baadhi ya timu za taifa hazitaki hata kumsikia. Tuendelee.
Ni wawili umesema. Mimi nakwambia ukitaka kuwachambua, ukitaka amekuwa ni kikwazo kwa timu pinzani.
Wawili ulikuwa unamzungumzia golikipa.
Kwa timu pinzani amekuwa kikwazo sana. Na amekuwa pia hata motivation nzuri kwa wachezaji. Unajua mkiwa na golikipa mzuri, hata nyinyi wachezaji mnasema, mnajiamini, nasema yes, muda wote tunaweza tukarudisha mali nyuma, golikipa akacheza vizuri, akaifanya timu ikatulia.
Na ika
Mkiwa na golikipa ambaye si mzuri kwenye kucheza kwenye miguu, lakini pia si mzuri kwenye kucheza mipira ya juu, yani kwa kudaka ama chini ama juu, huenda nyinyi wenyewe pia mnajishauri sasa, leo bwana yuko fulani golini huko, tusirudishe mpira nyuma. Umeona tayari inaanza kujenga hofu kwa wachezaji kuelekea katika mchezo, lakini kwamba tuna Ronwen Williams golini, hata tukifanya vibaya vipi, golikipa anakuja ku clear.
Anaweza aka clear yale makosa aliyofanyika.
Ehe, aka clear makosa yaliyofanyika na mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo unaangalia kabisa wako wengi Mamelodi, lakini kwa hao wawili pia unaweza ukaangalia hao kwamba huenda akawa ndio tishio kubwa kwa timu ya Young Africans, ingawa timu nzima ya Mamelodi kwa staili yao uchezaji wamekuwa ni tishio pia. Hata ikosekana Marcel Allende, unaona kuna wachezaji wengine ambao wanakuja,
Bado kuna wachezaji ambao wanaziba ile pengo kwa uharaka.
wanakuja wanaziba pengo lingine kwa haraka.
Labda tu niseme kitu kimoja, mtazamaji wa CAF TV, unapoizungumzia Mamelodi Sundowns Masandawana, hauwezi ukaimaliza sifa zake kwa haraka haraka. Vile vile kwa upande wa Young Africa hauwezi ukazungumzia mazuri yao kwa kipindi hiki na ukamaliza kiwaraka. Ni vile tu tunajaribu kudonoa hapa na pale kwa lengo tu la kukufikishia mtazamaji wa CAF TV. Na hapa tulikuwa tukiangazia ni kwa nini game ya Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns imepewa airtime sana zaidi hata ya hizi game zingine, na hatimaye tumepata ufafanuzi mzuri kutoka kwa wachambuzi wetu kama ulivyokwisha kutazama hapo nyuma. Na niseme asante tu kwa wewe mtazamaji wa CAF TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante.